Polisi wa kukabiliana na waandamanaji katika mji wa Tegucigalpa nchini Honduras wametumia gesi ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji walioweka vizuizi barabarani wanaopinga utawala wa Rais Juan Orlando Hernandez. Waandamanaji walifunga barabara na ripoti zinaarifu kwamba walichoma moto baadhi ya majengo. Maandamano yalianza kufuatia uvumi kwamba Rais Juan Orlando Hernandez anapanga kubinafsisha sekta ya elimu na afya, japo Hernandez amekanusha shutuma hizo. Shule za umma zimefungwa, wafanyakazi wakijiunga katika maandamano hayo. Waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin amesema kwamba anatarajia maendeleo mazuri katika mazungumzo ya wiki hii na wawakilishi wa serikali ya China. Mnuchin amewasili Beijing siku moja baada ya kusema katika mahojiano kwenye kipindi cha biashara kwenye televisheni ya Fox kilichopeperushwa Jumatatu kwamba ana matumaini kuwa Marekani na China zinaweza kufikia makubaliano ya biashara ikiwa imesalia mikutano miwili ya mazungumzo. Waziri Mkuu wa China Liu He anatarajiwa kuja Washington kwa mazungumzo yaliyopangiwa kufanyika Mei 8. Mwanajeshi wa zamani wa kikosi cha ardhini hapa Marekani aliyewahi kuhudumu nchini Afghanistan yupo chini ya ulinzi baada ya kukamatwa na mawakala wa shirikisho akishukiwa kupanga shambulizi la kigaidi akilenga sehemu kadhaa za Los Angeles. Mark Domingo wa Reseda, California anadaiwa kupanga kutekeleza mashambulizi dhidi ya mkutano wa wazungu wa baguzi kusini mwa California akitumia vilipuzi alivyojitengenezea mwenyewe. Waendesha mashtaka wanasema Domingo anadaiwa kusema kuwa alitaka kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi dhidi ya misikiti nchini New Zealand mwezi uliopita yaliyoua watu 50. Mwanamume aliyefunguliwa mashtaka kuhusiana na shambulizi la Jumamosi dhidi ya Wayahudi katika sinagogi kwenye jimbo la California, Marekani atafikishwa mahakamani leo Jumanne. John Earnest, kijana mwenye umri wa miaka 19, anakabiliwa na mashtaka matatu ya kujaribu kuua. Maafisa wa usalama wa Marekani wanasema walipata taarifa kuhusu mpango wa kuwepo shambulizi hilo kwenye mtandao wa kijamii dakika 5 kabla ya shambulizi hilo lililoua mtu mmoja na kujeruhi watu watatu, lakini hawakuwa na muda au taarifa za kutosha kuzuia shambulizi. Maafisa wanasema mshambuliaji alijaribu kuonyesha moja kwa moja tendo hilo kwenye mtandao wa kijamii lakini akashindwa, wakiongezea kwamba idadi ya vifo ingekuwa kubwa, lakini bunduki yake ilikosa kulenga shabaha.